Ni saa 11 na dakika 20, mtazamaji, karibu sana katika kipindi Peupe kama kawaida, ikiwa leo ni siku ya tano ndani ya bila shaka juma hili, ikiwa ni Februari na ni mwaka 2021. Karibu sana na kwa moyo mkunjufu kama kawaida tutaanza kipindi licha ya changamoto ambazo zilikuwa jana, nafikiri kwamba leo bila shaka tuko vizuri na angaa kwa sababu ya bila shaka maoni yenu na maombi yenu ni kwamba tutaweza kugusia mengi ambayo jana tuliweza kuyagusia katika kipindi. Kwa hivyo tutayarudia, manake mengi hayakwenda hewani, hamkuyapata. Kwa hivyo kwa heshima na taadhima tukaona kwamba maombi yenu tuweze kuyazingatia. Niko na mwenzangu ambaye ni mzee wangu, babangu Sheikh Stambuli Abdullahi Nassir. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Karibu. Naam.
Shukran sana, ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kuangalia na kusikiza idhaa hii ya Al Shifaa. Al Shifaa inakuwezesha. Al Shifaa ni idhaa ambayo haina mbadala nchini Kenya. Leo ni siku ya Ijumaa, kwa hivyo nawatakia nyote Ijumaa njema, na ni siku ambayo tumefika tarehe 5 leo mwezi wa pili mwaka 2021. Na jana kidogo palikuwa na changamoto, nitawaomba tena mtuilie radhi kwa yale, ni sababu ambazo hatukuweza kuziepuka, lakini kwa sababu hiyo tunakuwa leo lazima turudie yale tulikuwa tukizungumza jana ili yasiwapite. Tafadhalini kaeni sawa sawa hapo mahali mlipo, mfuatane na sisi katika kipindi hichi. Matumaini yangu ni kwamba mtanufaika kwa namna moja au nyingine. Jina langu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na ndugu yangu hapa Mwanzia yuko ubavuni mwangu. Tunatumai wakati umefika wa Peupe, kipindi ambacho najua hupendi kukikosa. Karibu.
Asante sana ndugu yangu, babangu, mzee wangu Star kwa bila shaka utangulizi huo. Nafikiri bila kupoteza wakati tunataka tuone kwamba umefaidika kikamilifu na kipindi hiki, na ndio maana tukaona kwamba ni muhimu kuweza kuangaa kurejelea yale ambayo jana tulikuwa tunayazungumzia, na kwa mapana na marefu kwa kadri ya uwezo wetu. Jana tuliweza kugusia masala ya mahakama ya kadhi, ofisi yake, na yote tisa ilitokamana na bila shaka baraza la ushauri kwa Waislamu juzi kutaja kwamba ni kama kumekuwa kwa kiwango kikubwa kuegemezwa mahakama kama hii, yule mwakilishi katika ofisi kama ile kutoka jamii moja, kutoka tabaka moja, kutoka mwaka wa 1852. Na jana masala kama haya tukawa tuna ya kokoteza nikiwa na mzee wangu hapa Stambuli akitutolea ithibati mambo mengi. Sasa kwa sababu ya faida kila mmoja, ikiwa ni siku ya Jumaa, nafikiri kwamba tutakuwa katika daftari moja kuzungumzia masala kama haya katika siku kama hii ambayo ni siku tukufu bila shaka kwa umma na mujtama mzima wa Kiislamu. Nafikiri bila kupoteza wakati wote, moja kwa moja bila kutoa muktasari utangulizi, nafikiri kwamba tutaanza pale ambapo tulianzia tukigusia gusia na tukienda namna hiyo. Na nafikiri kwamba ndugu yangu babangu Star ni kwamba jana tulianza na tarehe ya kadhi, tukatiririka namna hiyo. Ofisi ya kadhi ilibuniwa katika labda misingi gani, mambo mengi tu tuliweza kuyagusia. Sasa kwa heshima na taadhima na katika kadiri ya uwezo wako, nafikiri kwamba wewe ndio tutakuwa tunakuangalia zaidi uweze kututiririsha ni namna gani ambavyo tutasonga mbele na kipindi. Ikiwa kutakuwa na masuala mengine ibuka, basi ahlan wa sahlan, itakuwa ni vizuri ya kwamba tutaulizana na tutabadilishana mawazo. Tafadhali.
Kwanza ndugu yangu Mwanzia, umesema tunakwenda kimsingi kutokana na kauli ya Baraza la Ushauri la Waislamu, nafikiri ni KEMNAC,
Naam. Ndio.
na mimi niliwahi kusikia kauli yao kuhusu mambo haya, na wengi waliokuwa wamekaa kwenye kutoa kauli ile ni watu twajuana, wengine twahusiana kwa namna moja au nyingine, kuna marafiki.
Kuna watu ambao tuhusiana hata kwa damu. Lakini masala ya Chief Kadhi ni masala ya umma wa Waislamu. Na mara nyingi masala haya huwa mimi nawasikiza sana ndugu zangu hao wengine wakubwa zangu kwa umri, wengine wadogo. Si KEMNAC tu, kuna SUPKEM, kuna CIPK, NAMLEF na kadhalika. Huwa wakati mwingine wakizungumza masala ya umma, kimsingi huwa kama umma hauko kwenye macho yao. Huwa ni mimi madamu nimemsikia mwanzia akisema hivi, no, ile lazima tumjibu. Kwa hivyo na mimi naja na kujibu wewe, lakini umma haumo kwenye picha ambayo mimi najibu au natolea ile kauli. Na masala ya uchifu kadhi mara nyingi tunapoijadili huwa twasahau uwezo na mamlaka uliomo kwa wasio Waislamu na hasara ambayo tuweza leta kutokana na malumbano baina ya Waislamu. Hili ni moja. Pili, katika kulumbana huku mara nyingi vyombo vya habari na wanahabari hawawezi kutofautisha baina ya hawa wawili wanaolumbana misimamo yao kidini yaambatana na mafunzo gani, kwa maana ya madhehebu gani. Na ni nyanda ambayo yaumiza sana Waislamu wengi wasio na elimu ya dini na ambao hawajui ulimwengu sasa hivi wenda vipi. Nasema hivi kwa sababu kuna wewe kujihisi wazungumza kama Muislamu, lakini kwenye mfumo wa kidemokrasia wewe hujui waweza kuathirika vipi. Mfumo wa kidemokrasia utakuathiri vipi? Kwa sababu kuna uhuru kwa hata ambaye hana elimu hata kama yako kukujibu kwa kutegemea kigezo cha kwamba kuna uhuru wa kujieleza. Kwa hivyo malumbano yenu yaweza kuwa si kwa kadri ya elimu mlizo nazo, mwalumbana kwa kuwa no, na mimi pia Muislamu, na wewe utasemaje kama hivi, mimi haikuniafiki, kwa hivyo mimi nakujibu. Kinyume na kama miaka 40 50 iliyopita kwa mashehe, ilikuwa kwanza kabla ya kusema watu ushauri watu kadhaa ambao waamini wana elimu, na yule ambaye pengine atakuwa ameguswa na ile kauli ya yule aliyesema, yeye pia hatojibu moja kwa moja, atauliza watu wenye elimu. Kisha yale malumbano utayaona uzito wake na vitujio vyake na itakuwa afiki kiasi gani. Masala tena ya Chief Kadhi, kwa mfano ndugu zetu wasema tangu mwaka 1852 yamekuwa kwenye kabila moja. Katika kujibu mimi nitasema kwamba si kweli, lakini nitaheshimu maoni ya upande wa pili kwa sababu ndio kiwango wanachojua wao na waweza kuwa wana ushahidi wao. Lakini mimi najua kwa mujibu, kwa mfano nitakupa mimi ushahidi usome nao hapa, mimi nataka hapa mpaka hapa tu.
Mtazamaji, hapa inataja
Kitabu gani kwanza?
Kwanza kitabu ni Trade, Circulation and Flow in the Indian Ocean World by Michael Pearson. All right. So maelezo ni, in any case, the mention by Al-Maqrizi of his encounter in Mecca with the Qadi of Lamu in 1441 remains one of our best evidence. Eventually, We can suppose that only the most superior categories within the coastal society could manage to perform the
Haji.
Hajj, that is Hajj. They were also the most mobile group, as we have seen.
Kwa hivyo Al-Makrizi anakubali kwenye maelezo yake kwamba Makka mwaka 1441 anakutana na kadhi wa Lamu, si wa Kenya huyo kadhi, si wa pwani huyo.
Walamu
Hii ni kumaanisha kwamba as city states, kama mataifa ya eneo hili, palikuwa na kadhi Lamu, palikuwa na kadhi Malindi, palikuwa na kadhi Mombasa, palikuwa na kadhi Zanzibar na Pemba, kulikuwa na kadhi Komoro, kadhi Mogadisho, kadhi Kismayu na Barawa. Mwaka 1441 hakujaja Vasco da Gama, sawa? Hakujaja wa Omani, hakujaja wa Portugisi, hakujaja Waingereza na watu wao. Kwa hivyo ni masala hata ukitaka kuyacheza na kuyamulika tu wakati wa Lancaster na kuja kwa Waomani hayakuanza hapo. Kwa hivyo pana ushahidi mzito kwa la 1441 sio kuwa alikuwako tu, alikuwa yuenda na kuhiji Maka. Kuna ndege, sio kwa jahazi.
walikuwa wakikwenda na majahazi
Kisha pana masala ya Chief Kadhi wa Kenya waliopita
wa Kenya. Sasa Kenya iko kabla.
kabla ya kuwako 1895 hakuna Kenya, lakini ilikuwako Chief Kadhi Sheikhul Islam, anajulikana kwa jina la Mwenye Abdurrahman Sagaf. Yeye ndio alikuwa Sheikhul Islam kutoka mwaka 1895 mpaka mwaka 1928. Na nishasema mara nyingi 14th December 1895 ndio Mwingereza atakuwa mamlaka kwa sultani kutawala kwa niaba ya sultani, mamlaka ambayo yeye sultani alikuwa ampawa na wazee atawale kwa niaba ya wazee. Napenda kurudia ili nifahamike, na hususan kwa wale ambao si wa pwani ndio nataka wasikize vizuri sana, sababu mambo haya baadhi ya wapwani mnapopambana na wao huwa hawajui kujieleza, na pili, wakijieleza utaka kusema kwa jazba na hamasa, na wewe ambaye si mpwani ukiona vile huwa moja kwa moja usha write off, ushakataa wewe kwa wachana naye huyo. Tumeelewana? Mwaka 1895 tarehe 14 Disemba, Mwarabu wa Omani sultani yuwampa mamlaka Mwingereza 14th December 1895, mkataba baina Sayyid Thuwain bin Hamad na Arthur Harding kwa niaba ya milki ya Kiingereza. Sayyid Thuwain bin Hamad alikuwa ndiye mtawala wakati huo. Mamlaka anayompa Mwingereza atawale kwa niaba yake yeye Muomani ni mamlaka ambayo wazee wa miji hii walikuwa wamwapa wao wa Omani kutawala kwa niaba yao, kwa sababu walikuwa hawana cha kuwalipa kwa kuwasaidia kumng'oa Mportugisi hapa. Kwa hivyo 1895 mpaka 1928 mwenye Sayyid Abdurrahman Sagaf alikuwa ndiye chief kadhi, na narudia, ilikuwa hakuna Kenya, haijawa hata koloni licha kuwa nchi huru. Maalim Muhammad bin Omar Bakur akaja kutoka 1928 mpaka 1931. Kisha Sheikh Suleiman bin Ali Al-Mazrai. Na hawa watatu wote ni kabila tofauti, si moja.
Kisha Sheikh Alamin bin Ali Al-Mazrai akaja akatukua tena baada ya Sheikh Suleiman bin Ali Al-Mazrai. Kisha Said Ali Badawi akachukua, kabila tofauti tena.
Ukisema kabila tofauti wamaanisha nini? Labda kuliweka peupe ya kwamba ndio tujue, manake nafikiri Kemnak walipatiwa changamoto kutaja ya kwamba mnaposema kutoka jamii moja kabila moja, aswa mnalenga kabila gani?
Ndio nikakwambia
Labda itakuwa vizuri Star, kwa faida ya kila mmoja kujua kwamba kuanzia pale ulipotaja mwaka wa 1895 hadi mwaka 1928, mtiririko kama huo, kabila ni gani haswa ukilitaja pale uwanja?
Ndio nikakwambia Said mwenye Abdurrahman Sagaf ni Msiu na kaburi lake Mswahili.
Naam. Msiu maana kabila Mswahili, si Mbajuni.
Yeah. Sasa Bajuni si Mswahili.
Mbajuni ni Mswahili.
Sasa Msiu, wajua pia si vibaya kuuliza Mwanzia.
Naam.
Mswahili ajitambua kikabila kwa mujibu wa mji atokao.
Mm.
Nisikize makini kwa sababu alafu nitakuuliza na wewe.
Naam.
Mpate, Mfaza, Mkatwa, Mshela, Msiu, Mvita, Mtwapa, Mkilindini, Mchangamwe, Mjomvu, hao Waswahili.
Mm. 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 Waswahili lakini tabaka tofauti.
Si tabaka, hii ni kwa mujibu ni city states. Nimekwambia kila mji ulikuwa ni taifa, ndio nikakwambia 1441 kadhi wala nika precise kwamba si wa pwani, si wa Kenya, wa Lamu, na nikakwambia kuwa na kila mji alafu ulikuwa na kadhi wake.
Mwalamu na mfalme wake, kama yale uliyazungumza juzi katika kile kitabu.
City states ni mataifa yo yenyewe,
Mm. Mm.
sawa? Kama ambavyo ndugu zetu Mijikenda nimekuambia kwamba ni mzee Muyeye na wakeze wawili ambao walikuwa dada. Mzee wa wote wawili, mkubwa aitwa Mbodze, mdogo aitwa Matedze, sawa?
Mm. Mm.
Mzee Muyeye na mke mkubwa Mbodze wanza Digore na Ribe. Mzee Muyeye na mke mdogo aitwa Matedze wanza Giriama, Chonyi na Jibana. Wangapi sasa hawa? Watano. Narudia kwa faida yako wewe na anayetuangalia.
Mm.
Mzee Muyeye na mkewe mkubwa aitwa Mbodze wanza Digore na Ribe. Wangapi? Si wawili hao?
Wawili hao bila shaka.
Mzee Muyeye na mkewe mdogo anza Giriama, Chonyi na Jibana. Mke mdogo aitwa Matsedze. Kwa hivyo watoto watano, mzee Muyeye na wakeze wawili.
Mm.
Kisha huyu Ribe anza Kauma. Nikuwa watoto watano na mjukuu mmoja.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Palipo na shaka shaka ni kwa Kambe,
Mm.
lakini wawili baada ya hawa sita, kuna wawili Mduruma ni Makua na Mdigo, hakutoka Shungwaya yeye.
Mm. Mm. Anzaliwa na nani?
Makua kutanganya damu na Mdigo,
Hawa kwa hivyo chimbuko lao si hawa uliowataja.
na Mrabai atoka Urombo Chaga.
Walitoka wapi sasa? Walitoka Shungwaya hawa?
Hawa sita wanatoka Shungwaya, watoto watano na mjukuu mmoja, baada ya vita na Waorma Wagala. Kuna wanaokubali Wakambe walitoka kule na kuna wanaosema la, Wakambe hawakutoka kule. Ndio nikakwambia mmoja iko tashwishi, lakini mambo ya wataalamu haya. Sawa.
Mm.
Sasa tuaja kwenye jamii za kibara. Ukisema we ni Agikuyu ni nini maanake?
Mm.
Mkuyu, si twajua mkuyu ni mti.
Unaoza mabuyu.
Sasa we ukijiita Agikuyu, kwa hivyo ni mbuyu.
Ukijiita Luo yamaanisha mambo ya mito ile, kwa hivyo we ni mto, ndio kabila yako. Na wewe ukijiita Mwikamba huwa maana yake nini? Wajua huwa saa nyingi, mara nyingi huwa nyinyi mwashangaa sisi tukijiita kabila zetu, mara huwa mwaruka ile no, hakuna hiyo. Sasa yako iko, kuna kabila inaitwa mto.
Labda huenda majina yenyewe yanatokamana, maanake ukienda Nyanza kuna utapata kwamba wao wamejigawanya katika makundi. Kuna nani, kuna wale ambao wanatoka mainland na kuna wale ambao wanatoka labda katika sehemu ambao kuna mito.
Wewe wabahatisha mambo ya magazeti haya, waweza kuleta ushahidi?
Ni historia ambayo tumesoma.
Ndio anakuambia mambo ya magazeti, mimi naweza leta ushahidi nikakuonesha chimbuko la hata.
Maanake tuambiwa, mimi historia yangu ambayo nilisoma Star ni kwamba kuna River Lake Nilotes and the Islands Nilotes.
Ndio anakuambia mimi nitakuletea good history ya Mjaluo ni nani, atoka wapi, ankuja vipi, akifika alafu akiingilia Uganda, grupu gani baki Uganda, anzana nani katika Wateso wa nani, mpaka wakija wakifika huko waliko waganyika grupu kama tatu.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Ndio nikakwambia Greater Luo iko ya kina John Garang Southern Sudan, kuna Acholi na Lango na wengine wako huku Uganda, na hawa kina Raila Amolo Odinga wako huku.
Mm. Mm.
Kama ambavyo Northeastern kuna wale ambao wako Somalia, kuna wale ambao wako Ethiopia na kuna wale ambao wako huku.
Mm.
Alafu kuna Puntland, Djibouti, Somaliland, Somalia na Northeastern ndio Greater Somalia.
Mm.
Unaelewa sasa?
Mm.
Sasa hawa ndugu zetu Mijikenda wakiwashungwaya walikuwa hawaitwi Mijikenda. Haya mambo ya karne ya 20 kugeuka majina. 1924 mpaka 1948 hapo ndio kunkuja jina la Mijikenda. Kabla ya hapo huwezi kuliona jina Mijikenda. Na Mijikenda si kabila. Kama ambavyo na hiyo nakupa Digore, Ribe, majina ya watoto. Lakini kila mmoja yuko kwenye kulenga Mswahili tu ndio hana kabila.
Mm.
Ndio yale ya kuwa wewe waishi nyumba ya glasi wanrushia mimawe. Wakiwa Shungwaya kabila ni Wakashuri.
Mm.
Sasa haya
Hawa Wadigo sasa.
Mijikenda bwana, mbona mwanzia leo vipi?
Mijikenda, subiri. Lakini mimi nataka tuelewe ya kwamba na mtazamaji pia aelewe ya kwamba Mijikenda kwa jumla. Kwa hivyo
Sasa mimi nazungumza Wadigo.
hakuna kabila, umesema hakuna kabila ambalo linaitwa Mijikenda, sivyo?
Hakuna.
Na sasa nataka tuje pale pale kwa majina unaosema kwamba ni Waswahili, lakini kutoka wapi? Maanake mimi yote tisa ni kwamba tuje pale ya kwamba kutoka huo mwaka ulioutaja wa mwaka 1400, mwaka 1895 kuja mtiririko wa makadhi, tunaposema kwamba natoka jamii moja, tunataka kujua kila mmoja na kabila lake. Tumeanza na ule wa kwanza ukasema kwamba ametoka Ubajunini kule sawa, lakini ni Mswahili. Sasa hao wengine ni kina nani?
Huyu mwingine Bakur ana Uarabu ndani yake, huyu Sheikh Suleiman bin Ali Mazrui ni Mazrui kutoka Omani, lakini si Mazrui
Mwarabu ama Mswahili?
sasa mbona Mazrui tena umtia kwenye Uswahili vipi? Naona uko na ile ile kasumba yako ya Kiingereza. Sasa Mswahili yupi? Wewe pia Mswahili kwa hivyo.
Maanake kama Waswahili wamekuwepo katika mwambao wa pwani na kina Omani walikuwa humo, maana ya kwamba hawataka kuniambia wakuzaa na Waswahili.
Sasa wewe yani hivi nikikwambia mpaka namna tulivyokwenda kuwaita wewe hukunielewa, niitikia tu.
Oh, tukiwa na wale njoo wenzetu hivi tutapata msaada tukaja hivi.
Kwa hivyo ulikuwa hujaelewa au ndio katika ujuaji wa kiutangazaji waona kama
Sawa.
hukushika, kumbe waitikia tu.
Nilikuelewa sana, ndio ngakwambia twenzetu hivi.
Sasa mbona waniuliza?
Kwa faida pia mtazamaji angaa naye pia aweze kuelewa.
Wengi wanaangalia waelewa mimi nasema nini.
Mm.
Mimi nawajua wengi wanaangalia sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nakwambia na Mazrui wamo humu.
Mm.
Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi atoka Zanzibar, tasiwa hapa kama.
Mm. Mm.
Kisha tukazungumza mwanzia kwamba na kuwa na digrii tisia kama si mwadilifu pia tukupe uwe chief kadhi.
Kipimo cha kuangalia mtu kwamba ni mwadilifu si mwadilifu ni kipi, kama si Mwenyezi Mungu anayetazama mioyo?
Oh, wapenda hivyo sio?
Manake wallahi
Kwa hivyo hata kama walala na mwanayo au kama walala na mama mkweo, we mwadilifu, tumwachie Mungu ahukumu, sio?
la kaka, kama ni mambo anayofanya siri, Mwenyezi Mungu ndio anajua kwamba anayetizama mioyo.
Na kama yajulikana
Kama ajulikana, basi nakuwa kigezo kama hiki kinatakana kizingatiwe.
sasa. Lakini nina digrii 9, mimi natoka Maka, nasoma Maka. Wewe nikataza kama na hata Kiarabu hujui, mimi nakisema fluent. Qurani mimi naweza itafsiri fluent. Lakini hata nikipawa amana na watu mimi nazipiga mkito, bado naweza chukua uchifu kadhi nikae.
Na kwa nini kwanza mimi mwenyewe niwe na ule ujasiri wa kujua kwamba mimi simo na nikitake kile kiti?
Kwani wangapi sasa hivi wanashika viti na hawamo? Wacha ya uchifu kadhi, hata wanasiasa wamo hawa. Sasa nakwambia mwanzia vipi leo? Kila siku nakuuliza hapa hivi hawa wanavokaa, mtu akakwambia kiuno kina wenyewe, huwa huu ni kiongozi. Si jana nakuuliza hapa, waweza kufanya mambo unaofanya hapa, kuvaa viskati vifupi, waweza vaa mbele ya babako na mamako au wafanya Mombasa? Kwa hivyo hapa kuna wazazi wa watu ambao mnapaswa kuwaheshimu. Kenya ni ya kila mtu, sio? Mkija huku makosa adabu, lakini mkiwa mwenda majumbani mwavaa kanzu chini ya magoti, wajipamba vizuri, wajifunga mitandio.
Nakumbuka vizuri sana masala uliozungumza jana ukinitolea mfano.
Lakini sisi wenye mji tunyamaze, kwa sababu alo, kila mtu ana uhuru, eh? My dress my choice, eh?
Nakumbuka vizuri sana hata ukipiga mfano wa Malkia
Yeah.
wa Uingereza.
Sasa wewe huwa mwigiza mzungu yupi? Huyo haoneshi ufa wake wa kifua, haoneshi nguo chini ya magoti. Hata akipanda farasi hujamuona magoti yake malkia. Sasa huu uzungu uliokuja nao wewe ni upi? Wa kuvaa viskati hivi, hata ukitaka ukiangusha kitu huwezi kuinama ukatukua hivi. Wajua wazi nitaonekana paka chupi yangu.
Ndio kazungumzia jana pia kuhusiana na ustaarabu, hata ikiwa kwamba ukataja jambo moja muhimu ukisema kwamba sisi Waswahili tujivunia na ustaarabu wetu, lakini ukimwona huyu anafanya hiki
Hata kama mama na baba ni Waswahili,
anapofanya hiki basi huyo anauvua.
anauvua uswahili wake. Kwa hivyo wateni maneno yenu ya Uswahilini bana, nyi Waswahili bana. No, wale si Waswahili. Si kizazi peke yake, kuna na hadhi ya mtu. Uswahili una hadhi yake. Ndio nikakupa mfano kuwa huwezi kuvaa fulana ya ndani ya kukata mkono ukatoka mita 10 ukaenda dukani.
Na labda inapokuja katika tunapozungumzia Uswahili utasikia kwamba nani, nafikiria kwamba ni matamshi na utaniwia radhi kwa hili, na labda ambaye ni Mswahili, wakati ambapo labda unapopotoka katika maswala mengi utasikia mtu wacha Uswahili wewe.
Ndio nakwambia ni kwa sababu wajua Mwanzia, mimi nataka wewe na wanaotuangalia wafahamu kwamba ni kadhia hii ni jambo ambalo limefanywa sana mpaka limezoeleka. Ndio kaniona inabidi nifafanue hadhi ya Mswahili ni ipi. Kuna kisa kimoja kama ile, tuseme wewe uniulize mimi, sasa tueleze Mswahili upi? Sasa na mimi kwa stizae nikwambie ni ule akienda chooni huwa wabeba kopo. Kwa Mswahili anayetuangalia wajua mimi nakutukanaje wewe. Umeelewa Mwanzia?
Sana sana tena sana.
Wewe kwako utaiona simple, waweza hata kuteka, lakini kuangalia angalia na yule alafu ateka.
Kumbe ametukanwa.
Kwa nimesema kwa wewe hunawi, kwa hivyo Mswahili ni ule anayenawa. Anaelewa?
Yaani huo ndio ustaarabu.
Mswahili waweza nitukana nusu saa Mwanzia. Muhimu sana hili. Alafu wenzangu wakawa waangalia kama ile leo utamjibu sawa. Sasa ukitaka kujua Uswahili, mimi nikifanya ile huwa inkwisha ile nusu saa yako yote.
Kuguna tu.
Na kuna namna ya kuguna. Au katika watu wa njaa ile ona, sasa utamjibu nini? Mimi nikiwatilia tu watosha.
Ayumo.
Ile nusu saa yako yote mimi nishaiua.
Sasa ndio hii civilization ya Mswahili ninayokuambia, kwa sababu ya kuja kwa watu na kutanganyika na wenyeji, na mwenyeji hakuwa na walekezaji njia, wawakilishi walopanga taasisi za kupambana na mifumo itakayokuja ambayo ni ngeni,
Mm. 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 Mm.
yameathiri jamii kiasi hichi. Watu wameoana. Sasa ukija badala ya wewe kuathirika na dasturi zetu na mila, wewe untuathiri sisi.
Mm. Niathiri mimi sasa. Na wewe ndio umekuja ukanipata.
Kama wazungu walivyokuja wakaathiri Mwafrika, akaamini kwamba yale aliyokuwa akiyaona ya kidasturi kwao ni ushenzi, kwa hivyo yabidi awe ni mzungu zaidi, awe na ukuruba na uzungu kuliko dasturi na mila zake.
Mm. Na ndio pale nafikiri ya kwamba tatizo litakuja pale pale. Kwa sababu gani, mtazamaji, tuko na kipindi Peupe. Niliangalia katika ukurasa wako mmoja katika mitandao ya kijamii, wanakufuatilizia sana Star mimi, na huwa napendezwa na mambo ambayo unayatundika katika kurasa za mitandao, katika kurasa za kijamii. Umetundika maelezo, sitaweka bayana zaidi, lakini ulitaja kwamba huu ni mwanadada, ulimnukuu ya kwamba kwa kiwango fulani huyu anapokunyima historia kule ulikotoka, anapokunyima elimu fulani ile wewe unayoitaka na kupatia kile yeye ambacho anataka wewe usikie, basi washakumaliza. Na nafikiria kwamba ndio nakuja hapa katika hii nukta ambayo tupo ya kwamba mimi yule amekuja anakuja kuniathiri mimi, natamani yale yake, lakini haya yangu kwa nini nisimuathiri yeye? Kwa sababu mimi sijui nimetoka wapi.
Pengine
Mm.
nikutatulie tatizo moja hapa. Kuna students wa exchange program ile,
Mm-hmm.
wale huwa wana notebooks za kunukuu mambo fulani ambayo hayaona kwenye ile jamii yenu.
Mm.
Nyinyi mnachojua ni exchange program, hamjui zaidi.
Mm-hmm.
Lakini wale wanaporudi kwao, tuseme kwao ni hapa Old Town,
Mm.
lakini atawekwa kama kikambala au vipingo kwa muda wa miezi kadhaa, kama mlikuwa mnampaka piko na hii na mpaka ifutike, yaani asije na athari za huku kwenye mitaa yao.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo ni taasisi fulani itahakikisha kwamba imemu isolate kwa muda mpaka mambo yenu yafutike, ajazwe tena mambo mengine.
Mm.
Kama ana mtindo ghafla wakirudi wamwona mara njitanda leso hivi only pazadi ambaye ndio, lakini hii kwenye jamii hii utaiweka tu, labda uweke kama sitting room hivi,
Haikubaliki kama souvenir basi.
na akishindana sana yako mengi yatamtoka ambayo alikuwa ni manufaa kwake, ataona hendi tena zile safari, alafu polepole watamwacha mkono wake.
Mm-hmm.
Kinyume na huku kwetu hatukujiwekea misingi ya kitaasisi, na ndio unaona masuala kama ya Chief Kadhi, kama yale ninayokuambia kuhusu ngome ile For Jesus, kwa hakuna hata mitawanda, viatu vile vya kuendea chooni. Kuna watoto sasa hivi ya Kiswahili ukimwambia mtawanda haujui, makubadhi hajui. Makubadhi kwake ni hivi viatu vya mipira vilioingia sasa, na makubadhi ni piwa ngozi.
Mayeboyebo yale nakubali kwake.
Yale ndio makubadhi kwake. Sasa na kuna mchango mkubwa wa kilugha ndio ulokuja hii mambo, mbona leta Waswahili wako nani, ambao wamejengeka kutoka wenzetu ndugu zetu nchi jirani, wakaaminishwa kuwa Waswahili wao, ndio hapa kukaja ujumla wa kuwa madamu nimeishi Mombasa ni Mswahili, shaishi mimi wewe miaka mingapi? Mimi 20, mimi niko miaka 40 hapa, wewe unipita mimi kwa Uswahili. Kwa hivyo na Mswahili mwenyewe hana taasisi ya kujieleza. Okay, kama mimi si Mswahili, Uswahili ni nini? Sasa uwe waweza kujieleza. Sasa kwa mfano mtu yote ambaye si Mswahili enda jifunza wapi Uswahili mbali na kuingia kwenye mitaa? Kisha angalia athari ya wale ambao ni Waswahili. Ikiwa wanisikia mimi Stambuli na kuambia Mswahili hawezi kukaa mtoto wa kike na leso moja nje. Je, ukifika nje pale ukamkuta mtu anlala na leso moja, tena anlala kwa namna kwamba mpaka wewe pia waona lo, we mama vipi? Sasa hutotatizika wewe kwa ngoja. Sasa Stambuli wasema si huyu anlala nje na ni Mswahili huyu, baba na mama.
Mm.
Ndio nikakwambia iwapo atafika makasada hayo, kama ajua au hajui, huwa ashauvua kwa aliye Mswahili sawa sawa.
Mm.
Hata mwanamke mwenzio akifika pale, kama amweza de bi mkubwa kavae nguo ndani, situkalie tupu hapo. Vile vile mwanamume ukipambana na mtu mzima unayemheshimu na umekaa namna sivyo, dewe shekhe, vipi mambo haya? Na huna haja kuambiwa nini, kama mbele ya watu utafahamu tu ni nini. Kwa hivyo mara nyingi inakuwa kinachokutoa kama wajua hujui ni rebellious attitude, ile kuasi, unakupenda kuasi dasturi na mila zenu, wajivua sasa ule uwewe kwa aujuae, kwa sojua ona kama yes, siku hizi la mambo poa.
Mm.
Sasa na huku kwengine taasisi nyingi Hollywood nini, mipira hii mnaangalia yote, sinaona. Kwa hivyo yule star vile alivyo na namna alivyonyoa, we pia uko ile la mzee ataniua mimi kinyoa hivi. Tamani wewe kama Pogba, kama Cristiano Ronaldo, na ukinyoa mzee watunyolea nini? Mambo gani sasa? Toka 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 kwenda kanyoe vizuri. Umeelewa?
Sana.
Kwa hivyo tunapozungumza uchifu kadhi tuwazungumza taasisi, ndio kaniona naonya kuwa basi iwapo ni taasisi ina tarikhi yake ndefu.
Mm. Mm.
Kama ni kuhusu kabila moja, si kabila moja, na kama ni kuhusu kitu cha kupimia mtu kama aweza au hawezi kuwa chifu kadhi, si elimu peke yake, ina na uadilifu ndio msingi.
Mm-hmm. Uadilifu. Ndio nafikiria kwamba pale ndio uwe chief kadhi lazima kwamba uwe kwamba umekaguliwa na ile tume ya kupambana na ufisadi na masala maadili.
Very good, very good.
Mm-hmm.
Hata ile uwe mwadilifu kwanza, jamii yo yenyewe iwe yajua ama huyu ni.
Mm-hmm. Imekukubali.
Pili, uwe una ilmu ya madhhabu yote mpaka yale ambao wewe hufuati.
Mm-hmm. Maanake utapambana nao katika kesi pale.
Ukiwa wewe ni Katholiki na unaambiwa wewe ni mkubwa wa dini yenu yote, kwa hivyo kuna Anglican, kuna Seventh Day Adventist, kuna Presbyterian, kuna Baptist, wazijua zote hizi na wao waridhika huyu juu ya kuwa ni Mkatholiki, lakini la mashallah, huyu paka upande wetu lao tabloe mwenyewe.
Mm-hmm. Mm.
Sasa na kwenye Uislamu juu ya kuwa wajua Kiarabu, wajua tafsiri, wajua na hadithi, lakini ujue na madhahabu yote ya Waislamu, hata ambayo huyapendi, na uwe kwa uadilifu waweza watendea haki Waislamu wote na wasio Waislamu, kwa sababu Uislamu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametusisitiza kama ngoja conventional war, ndugu yangu Mwanzia, vita ambavyo rasmi wapigana Waislamu na wasio Waislamu.
Mm. Hapo kwa haki. Mm. Mm.
Wajua amri yake:
Ulinitajia jana
kasisi, mwanamke, mtoto, wanyama, miti,
na watoto. Mm-hmm. Mm-hmm. Naam.
yatendee uadilifu. Mimi nataka pia upande huu, kama kuna mtu si Muislamu atuangalie, aelewe mapana ya ufahamu wa dini ya Uislamu. Tunapozungumza mambo haya hatuzungumzi mtu. Wajua mimi huwa yanisikitisha sana ndugu yangu Mwanzia, ndio nikakwambia kwamba yanafika wakati watu ambao wako kwenye hatamu za masala ya ulekezaji imani za mioyo ya watu na akili wanalumbana, wanajibizana maneno, unaona wazi kwamba hawa hata jamii haimo kwenye fikra yao. Kasisi mushamteka nyara awe salama zaidi kuliko alipokuwa upande wa Ukristo. Huwa yamaanisha nini kwa ufahamu wako? Ikiwa mimi na huyu si dini moja, lakini dini yangu yaniambia tena sasa, maadamu ninaye mimi, awe salama zaidi kuliko alipokuwa kanisani. Hajasilimu vile vile Mkristo.
Wanikumbusha kisa kimoja, nafikiri ni katika hadith, katika hiyo nukta ya kwamba huyu bwana hakuwa wakati wa kipindi cha Mtume Muhammad, wakati wa vita, sijui kama ni vita vya Badr ama ni vita gani, lakini huyu bwana si Muislamu, lakini akawa kwa kiwango fulani vita kama vile ulivyovitaja kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini akawa anapendelea sana upande wa Waislamu. Yeye si Muislamu, akawa anawastiri. Sasa ikatokea kwamba vile vita vikafika kwa kina ule bwana kijijini. Mtume akapeana amri kwa hawa ambao ni makamanda wake ya kwamba mtakapomuona fulani mwanzia, jamani, kwa utu aliotufanyia wakati fulani, mfanye nini? Muhakikishe ya kwamba mnamstiri. Lakini nafikiri kitu kama hicho.
Wacha hapo sasa, mimi nitakupa mwingine ambao hakuna Muislamu wa madhehebu yoyote atajidai ajue.
Naam.
Waislamu ilipofika mwaka wa 5 wamechoka unyanyasaji na dhuluma wanazofanywa na mauaji dhidi yao mjini Maka.
Naam.
Wako na Mtume
Madina kwenyewe.
Maka, hawajenda Madina.
Maka. Hajaenda Madina.
Mwaka wa 5 baada ya kulinganiwa ujumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamwambia Mtume, bwana ya Rasulullah, hapa yalipofika sasa mazito.
Naam.
Manake kila wakisema wako tayari wao kupigana, Mtume amwambia mimi sijaamrishwa na Mwenyezi Mungu, vumilieni. Sasa wamfika mahali wengine washindwa kuvumilia, ni aidha tufe au tuue. Funzo kubwa hili kwa Waislamu na wasio Waislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam awashauri kwa mi mahali naamini mwaweza kwenda na mkapata usalama na mkafanya ibada zenu, ni mahali yupo mtawala si Muislamu, lakini atawatendea haki. Mahali kwenyewe yeye hajafika maishani mwake. Awalekeza wapi? Awalekeza Ethiopia.
Habash.
Ndio migration, ndio mahali pa kwanza Waislamu kwenda, na ndio Uislamu ukatufikia sisi huku kabla ya Madina. Madina unkwenda mwaka wa 13, huku nkuja mwaka wa 5 tu. Ndio kaona kupatikana kadhi 1441, hakujaja wa Omani, kadhi yuko. Kwa hivyo hawakuja na Mazrui wala Albusaidi makadhi, wao wakuta. Na ndio nikakwambia huku ilikuwa majority wengi ni Shafii, alafu wale walipokuja Omani wengi maibadhi, alafu sasa hivi kukaja hii fikra sasa tofauti, kwa kuja mashekhe tofauti, kukaja Hambali, kukaja Hanafi, kukaja Maliki. Sasa wazijua tofauti ya mafunzo, tofauti zilizoko za mafunzo ya haya madhehebu kisawa sawa. Ndio nikakwambia kwamba tunkuja mimi na mke wangu, sisi tuamini Ushafi, we kadhi unayetuhukumu we ni Hambali toka ntoke, na we watuhukumu sisi kwa mafunzo ya Hambali. Sisi hatujui kama utumia hukumu hiyo. Leo nakwambia mfano nakupa tena, jana ujuzi nakwambia dhehebu hili lasema hakuna cha unkasirika wala hukukasirika, ukisema ushamwata talaka tatu ni tatu. Lakini dhehebu hili mwalimu wao imamu wao asema no, madamu mkasirika tena kwa nguzo hii na hadithi hii, hata kama usema tatu huwa mmoja. Kwa hivyo nasisitiza tu, mbali na uadilifu na ilmu ya Kiarabu na kujua kutafsiri Qurani na fikra za haya madhehebu mengine wazijua. Anaelewa mwanzia mpaka hapa.
Na hali ikoje kwa sasa?
No, sasa hivi watu wavurugana. Wewe angalia mambo ya mwezi tu, Ramadhani kuna kushandama au bado? Haji je, idi ile ya fitri tayari? Sisi tuwafuata Maka. Jana nikakupa mfano kwa kabla ya kuja mambo ya hija na hizi fikra, hawa waliokuwa kwa mwaka 1441 ilikuwa manake, nakupa mfano wa Mtume hajenda kuhiji, hijra haikuanza mpaka alipokwenda Madina. Kwa hivyo kabla ya kwenda Madina ilikuwa wao Ikija ile sikukuu ya pili wafunga vipi wao?
Na hapa katika kuvurugana, maanake mimi nimefanya katika idhaa za Kiislamu, alhamdulillah, nashukuru, na nimepatikaniwa katika studio wakati kuhitajika kutangazwa kama kadhi ameshauona mwezi na kwamba kesho inshallah tuanza kufunga ni Ramadhani, lakini wapata kwamba jamaa ama kesho ni Eid, kitu kama hiko, lakini imekuwa kwamba kuna huko kuvurugana. Sasa sijui taratibu huwa ni ipi? Ni kwamba kulingana na utaratibu wa ofisi kama ile mahakama ya kadhi na tarehe, ni kwamba mwezi kuwatakana utangazwe kuonekaniwa na kadhi ama mtu binafsi anapouona. Kwa imani yangu nimeuona na kadhi hajatangaza, na mimi kwa kiwango changu na nimeuona kabisa ni huu hapa, lakini hujaonekaniwa huku. Hapo huwa inakuwaje? Maanake hapo ndio kuna kuvurugana.
Uislamu hauna mvurugano, ndugu yangu Mwanzia.
No.
Wewe umeuona Uislamu una sharia yake, unataka mashahidi. Alafu katika mkishapatana na mashahidi, yataka mtu ambaye anajua mambo yale, ndiye mwenye mamlaka. Umma wamfuata yeye, sio kwa kuwa unauona basi ujitangazie tu.
Maana kwamba aliye na mamlaka hapa ni kadhi.
Ndio hata kama hutaki kadhi, mtu ankuzidi na elimu katika mtaa huu, nyote hamumwezi huyu kwa elimu, kwa sababu ina ufuatilio wake ile kuona mwezi. Kuna viapo kuapishwa mtu, hujitangazie yale mambo ya kimaskani mengine mtia kwenye dini.
Mambo mazito ya kidini.
Kwa miaka na mikaka, ndugu yangu Mwanzia, tangu Uislamu uingie huku Kenya.
Ndio.
Kwa mfano, Waislamu wamekuwa wakiswali Idi zao kwa kufuata mwezi mwandamo wa huku kwao, lakini nakwambia baada ya miaka kama ya 80 kuendelea juu, watu wanaanza kusoma nde. Sasa kunkuja fikra ambazo ni tofauti na zile zilizokuwako kimsingi. Ndio haya mambo nikakwambia, wajua madhehebu yote yaamini vipi ili ukalie hichi kiti juu ya kuwa wajua Qur'ani, wajua Kiarabu, lakini wajua na masomo yaliyoko kwenye haya madhehebu mengine. Kwa hivyo si jambo rahisi la uchifu kadhi kulizungumza tu hivi. Alafu kuna masala mengine ambayo ni ya kiilmu, nanifahamu eh? Ni masala yahusiana na ilmu zaidi. Lau waulizwa utaweza kujibu kielimu au utajibu bado kimaskani vile vile. Ndio nakwambia nitatoa hoja mimi kwamba kwa mujibu wa imamu nimfuataye mimi huyu anasema kadha kadha. Sasa wewe jawabu yako sio ile, wewe wazimu wewe ni sasa hii mambo ya kimaskani. Niambia Sheikh, najua na hiyo najua kwamba kitabu hichi, ukurasa huu, mlango huu.
Maanake jana nataka kuamini kwamba ulitoa ahad hapa wakati hatujamalizia kipindi ukitaja kwamba vitagaa vitatu ambavyo vina mamlaka mazima amepewa kadhi ama ofisi ya kadhi inapokuja katika masala ya ndoa, masala ya talaka na masala ya urathi, ukasema utakuwa unakigusia kimoja baada ya kingine. Sasa na mfano ya kwamba inapokuja, maanake inasemekana kwamba talaka nyingi zinapita kwa mahakama ya kadhi, lakini wengi huwa waridhishwi na maamuzi. Sijui tatizo liko wapi, na ndio nafikiria kwamba katika hiyo nukta ndikuwa tu nataka nikukumbushe kwamba ulituahidi kwamba utakigusia kimoja baada ya chengine na namna ambavyo vinavyoamuliwa katika mahakama kama ile.
Ndio nakwambia ilikuwa ni kuhusu yale masuala ya marriage, divorce na inheritance. Lakini tukawa tuwazungumza kwamba zamani ilikuwa ni personal status, alafu in bracket e.g. marriage, divorce and inheritance. Kielimu yangu chache nilionayo na kwa uwezo alionijalia Mungu kufahamu, mi naona inapoandikwa hivi huwa lina maana tofauti na linapoandikwa personal status, marriage, divorce and inheritance bila ya mabano, bila ya bracket, lina maana tofauti.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa tukizungumza marriage, ndio nikakwambia kwamba kwa mujibu wa mafunzo ya madhhabu yote ya Uislamu, anayepiga shahada, anayefunga, anayeswali, anayehiji, anayetoa zakat, maadamu afanya vitu hivyo ambavyo ni nguzo za kimsingi, basi lazima ujifunze wewe uko madhhabu gani, wafuata imamu yupi, wewe ndoa kwako ni vipi. Ndoa sasa hivi mwanzia asili ya kuwa zavundika kijingajinga ni kwa sababu hazifuati misingi ya ndoa.
Sana. Mm.
Nimekupa mfano ambao mzazi wangu Sheikh Abdillahi Nassir alikuwa akitoa kwenye darasa moja ya namna watu walivyokuwa wakienda kutafuta kuposea mtoto wao, kwenda time fulani alfajiri, aangalie mtoto mwenyewe ashaamka au bado.
Mhm. Mm. Mhm.
Ni vipimo hivyo.
Sana, ndio. Mm.
Je, asafishaye nyumba afutaye na kufyagia ni mama ni mtoto? Na huwa hatoi habari, huenda ghafla.
Ni mtoto.
Katika kuzungumza zungumza atajitia kama ataka kwenda chooni, haja ndogo, aangalie kukoje, kuna kuagizia maji, babu yako huyo ataka maji.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini wewe huwa hukuambiwa kama hivi vipimo waangaliwa, alafu atakwenda jibu kule alikokwenda, kwa sababu ataka kukutafutia wewe mtu ambaye mutawezana. Kama we moto aletwe mtu baridi, mkiwa nyote moto hakutakalika.
Utaharibika.
Sasa hakuna hizo. Kwa sababu gani? Mumeathirika na mafunzo ya taasisi fulani ambazo nyinyi hamuna mbadala.
Utandawazi.
Hamuna mbadala, sinema, muziki.
Mm. Mm.
Sasa hamuna taasisi mbadala hata ya kushtuka tu kwa ngoja ngoja ngoja, hiyo zuia zuia, hamuna hiyo.
Mm.
Sasa je, mtaweza kuzidhibiti vipi zisiwaathiri?
Na ndio jana kumbuka ukinipatia mfano kwamba filamu fulani naangalia hivi na niko na wazazi pale sebuleni, nitaendelea kukaa ama nitapaondoka?
Tajidai unaangusha kitu, ikifika wale wapigana busu, huo jidai kama watafuta chini, na hakuna forward, basi hakuna fast forward, ingawa ingekuwa remote ungepeleka mbele.
Ah, jamani.
Na wewe siku hizi itabidi uondoke uende chumbani, kwa sababu mama mwenyewe apenda.
Mm.
Ngoja wewe ungusa mahali pale, mimi nilikuwa napata. Leo hujaona nyanya ambaye hasikii Kiingereza lakini hawezi kukosa kipindi fulani na ana mjukuu fulani mpaka akae naye amtafsirie mjukuu ambaye hata kile kizungu kisemwacho pale Kiingereza huyo mjukuu hakijui, lakini abahatisha na yeye.
Mm.
Pale amwambia hamtaki tena, na yeye nyanya mwenyewe haya ndio maneno sasa. Jana ninakuambia Mwanzia, wajua hichi kipindi watazamaji tunarudia kwa sababu ya itilafu za jana kidogo.
Eh, ndio.
Jana namwambia huyu, namuuliza umewahi kuona kipindi chaitwa Dallas, Falcon Crest? Hivi ni vipindi kama vile The Rich Also Cry, lakini tunaanza Dallas, Falcon Crest, mpaka ikifika The Rich Also Cry ilikuwa tayari maji ya tokota.
Mm. Mm. Mimi
Alafu tukaingia kwenye Bold and the Beautiful, Sean.
The Bold and the Beautiful. Sasa mimi nimeanza kuangalia The Bold and the Beautiful, lakini nilichapwa sana sana, nilipigwa sana kwa iko kipindi.
Sasa ngoja basi, kuna hiyo J.R. Ewing na Bobby huko Dallas, ni ranch ya matajiri, lakini nakwambia huyu ndugu mkubwa ana ndugu yake mdogo kama ile baba mmoja, lakini mama mbalimbali.
Mm.
Sasa yeye kila huyu akitoka, yeye moto wake amtie maneno mkewe huyu ndugu yetu. Sasa nayaeleza haya kwa nini? Kwa sababu kimsingi mambo mawili ndio yamelengwa, ndugu yangu Mwanzia: family instability na social instability.
Mm.
Kuvunja familia na kuzivuruga na kuzivunja jamii na kuzivuruga, mambo ambayo kidasturi na mila zenu mwaona si sawa, tutakayafanya yaonekane ni sawa na ni kawaida.
Mm. Mambo ya kawaida, naam.
Sasa na wamefaulu kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya ukosefu wa taasisi mbadala za kuweza kuelimisha jamii husika dhidi ya yale yanayokuja kama mfumo mmoja wa kuvuruga maisha yao. Taasisi ambayo kuna marejeleo kwamba yani kama watakajua basi kwa nini nakwambia hichi kitu si kizuri, nenda pale kasome au kaangalie vitu fulani pale, kamuulize yule bwana atakueleza ubaya. Mimi wajua sina elimu hiyo, sasa nenda. Hatuna hivyo. Maktaba ni moja, Kenya National Library Services, sisi tunaita Saif bin Salim Library. Baada ya hii wewe unaona public library gani kubwa kama hii kutoka Lungalunga mpaka Kiunga?
Hakuna. Hakuna kabisa.
Sasa wategemea kutoka madokta na maprofesa na culture ya kusoma mshaiua.
Hata wacha hii, hata kiji library basi, hata kiji maktaba katika vitongoji hamna.
Mimi niko kwenye library ya mzee wangu Sheikh Abdullahi, vitabu vyake vya nyumbani tumefungua public library. Hivi sasa kidogo kwaja watoto wa university wawili watatu, saa ingine huingia wakasoma, lakini ilikuwa yaweza kaa miezi 6 hakujapita mtu, twafungua tukifunga public library. Na nikikwambia books ambazo huwezi pata za dini na dunia, huwezi pata library nyingine. Ukitaka kusoma politics, ukitaka kusoma iko, lakini hakuna wasomaji. Culture ya kusoma shakufa. Ndio juzi nikakwambia pia kwenye kipindi kuwa lau nakuletea peji 20 kupitia WhatsApp tu, kwa lao manzi, hebu soma hizo. Kitu kikubwa utanirudishia ile stai kitabu kuhusu nini? Nikikwambia ni kuhusu hivi hivi in brief, wewe ushakisoma, usomi tena pale. Peji 20. Je, nikikupa kitabu cha 420 pages utakisoma vipi? Kisha kuna vitabu obsolete havipatikani tena, viko hapo library. Tunaelewana ndugu Mazia? Kwa hivyo masala ya dini na masala ya cheo cha Chief Kadhi ni masala mazito, alafu yamefungamana na tarehe ndefu nzito ya namna gani watu walikuja wakawa lazima wataekewa kipande cha kuwa cha Chief Kadhi kiwe kwenye katiba, ingawa watu wengi walipinga. Nikakwambia jana kuwa wakati wa Yashpal Ghai na PLO Lumumba, shirika la kauli Kenya Assembly of Ulamas and Imams, namkumbuka marehemu ndugu yangu Muhammad Ali Mwinzagu, twamwita Bela, tulikwenda naye mpaka kule na kina Shimasi, kina Ustadh Badru, Ustadh Shaban, nika present documentary evidence ya kwa nini lazima iwemo.
Kauli hiyo sasa,
Sisemi leo ndio nasema mimi,
muungano wa kauli.
mpaka wao wakabidhi wanitie kwenye gazeti lao wale waliokuwa waandika katiba mpya kina Yashpal Ghai.
Aswa hivi sasa Star, labda ili kuweza kusawazisha mambo na kuweka mambo peupe, hivi leo ni kwamba kuna taratibu tofauti za namna ambavyo kadhi alikuwa akiteuliwa kitambo zamani kulingana na tarehe ambayo umetupatia na hivi sasa.
Kwa hakika kuna mambo kadhaa. Moja ni tofauti hiyo, kwa sababu yategemea baadhi ya Waislamu, si wote, baadhi ya Waislamu wahusika kulijadili na wakaona no apawe fulani ambao siwajui kina nani, wao watapropose, watapeleka matakwa yao kwa yoyote ambaye ni mkuu wa mkoa PC, ambaye sasa ni Regional Commissioner Coordinator, yule atashauriana nao kama washaridhia. Kwa hivyo sasa lile litapelekwa Judicial Service Commission na Attorney General ili ipitishwe, awe gazetted, kiwa atakubalika na rais na nini, awe ndio chief kadhi mpya.
Na huwa ni majina kadhaa.
Ndio nakwambia pana jopo lazima la kushauriana mambo hayo, mimi silijui, lakini sifikiri kwamba PC atakuja hata atasema basi mpeni yule awe. No, Lazima kuna baadhi ya Waislamu, na ndio haya nakwambia ni taasisi hatuijui kwa sababu si yetu. Nani na nani wanaoshauriwa? Je, wana elimu ya kuelewa? Wana uadilifu wa kuweza kutoa mtu kisawasawa apelekwe? Je, yule anayepelekwa ye mwenyewe anao uadilifu kuweza kusema jamani no, lakini mimi wajua dhehebu hili, wajua mengine mimi sikubaliani nayo? Aweza kusema, sababu atahukumu Waislamu wote
Na labda kimtazamo wako inapokuja katika pendekezo la KEMNAC kwamba kadhi atoke kutoka maeneo mengine, mbali na tabaka, mbali na kabila, kama mbali na jamii, ya kwamba imekuwa sawa. Umetoa mfano kwamba si kuwa ule mtiririko wa makadhi walikuwa wakitoka Mombasa peke yake, lakini nataka kuamini kwamba KEMNAC wana sababu zao kwa nini wanasema Mombasa. Lakini wewe na katika nukta muhimu ukataja ni kwa sababu gani kuna kule kupendelewa kwa mwambao wa pwani kwamba kadhi amekuwa akitoka huku. Nafikiria kwamba jana ukalijibu vizuri sana ukisema kwamba ni kwa sababu ya kwamba ilikuwa tulikuwa na makubaliano sehemu hii, sisi tulikuwa tumo kule, sisi ilikuwa ni sisi bwana. Lakini sasa vile tuko pamoja, wewe yani on your personal opinion, manake you are entitled to your own personal opinion as a star, as a Kenyan and a Kenyan Muslim. Wewe wapendekeza ama unapendelea kwamba kadhi atoke katika eneo lingine ambalo si kutoka, sitaki kusema Mombasa, maanake ushatupatia ithibati ya kwamba ametoka katika mwambao wa pwani, kwamba atoke katika sehemu zingine ambazo hazipo katika himaya ya mwambao wa pwani.
ikiwa ataweza kutimiza kigezo nilichokueleza.
Naam.
Mimi nina shaka kubwa sana, kwa sababu nawajua wengi
Mhm.
ambao naweza sema ni huyu na huyu na huyu na huyu, lakini najua msukumo wao na mlemeo wao wanalemea wapi. Hivyo ndivyo kuombea madhehebu,
Mm.
hatoweza kubalance.
Mhm.
Na hapo ndipo palipo hata hawa waliochaguliwa zamani ni watu walikuwa wana mizani ya vitu hivi, wanaelewa.
Mhm. Mm.
Hawa wote niliokusomea majina ni watu ambao walikuwa, ingawa yeye ni dhehebu hili, lakini alikuwa ana heshima na madhehebu, alafu ayajua kiwango hicho nilichokuambia.
Mm.
Yaani hawa kwa lugha zenu wasema ni vigogo,
Mhm. Mhm.
si mtu shekhe tu. Na wakati wao walikuwa na mamlaka, lau utamzungumza kwa lugha ambayo haipendezi atakutia ndani. Ndio nimesema muda mfupi uliopita, ndugu yangu Mwanzia, ni cheo kinachoambatana na uzito fulani, si masala ya kukifanya kiwe cha kisiasa au wanasiasa waweza kuhusika kwenye mambo yale.
Mhm.
Ni jina ambalo lilikuwa kutoka zamani, Sheikhul Islam. Wewe ona ni neno dogo lile. Sheikh waweza mpa mtu yote, mtu mzima nani, lakini kwa mtu mzima wa Waislamu, twende kwa maana finyu, mtu mzima wa Waislamu literally, hata kwa lugha ona ncheo kidogo.
Mhm. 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 Ndio.
Mbona haikusema mtu mzima wa Shafii au mtu mzima wa Hambali huyu au wa Maliki huyu? Wa Waislamu waweza kuwa na uadilifu hata kwa yule ambaye wewe hukubaliani naye, waweza kumfanyia uadilifu. Waweza kuletewa kitu mwanzie ikawa Stambuli muliteta, lakini waweza mtafuta Java na kumwambia oye, wajua yule mimi na yeye hatusikizani, lakini hichi kitu ni haki yake, mpelekee. Kwa hivyo mbali na kuwa yako yale mambo ya mwambao na Kenya, ni muhimu sana watu wajue kwamba vigezo si Kiarabu, si kujua kutafsiri sana Kiarabu au Qurani. Kuna na zaidi ya hapo yatakikana. Tena si kwa Waislamu tu, Uwe pia ni picha nzuri mpaka kwa wasio Waislamu. Saa ingine hata wao wajihisi kwamba hebu basi muulizeni yule. Twaweza kufika hapo mwanzo ikawa mpaka wasio Waislamu wapenda juu ya kuwa washakatikiwa jambo, lakini hebu tuulize maoni ya yule jamaa Muislamu. Twaweza kufika kiwango hiki hivi wewe unavyoona, on a personal opinion, na mimi sasa naja kama presenter pia,
Wallahi ngumu. Ngumu sana. Na mtazamo tayari.
na nakwambia Uislamu uko hata watati Muislamu mwenzio ambaye hamkubaliani kifikra, asiye Muislamu pia mtendee haki, ndio Uislamu. Ikiwa inaamini mpaka wanyama na miti wapaswa kutendea haki, weona ni dini ya mchezo hii? Wanyama na miti. Tena kuna conventional war, war yapiganwa sasa, lakini wawe katika msipite mipaka, Mungu hapendi. Sikiza lugha uzito wake. Lakini sasa wapata mtu akutafsiria aya kama we kidogo unshiba elimu, wamuona kama huyo hawezi. Sasa unkaa msikitini wa pastime tu.
Kuna Omar Muhammad ambaye anasema ndugu Star, we are proud to be Swahili.
Shukran.
Tuna mila na desturi za kistaarab.
Shukran.
Athmani Ali anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muda wa kufa kwa Nabii Isa na kuzaliwa kwa Nabii Muhammad kulipita karne ya ngapi? Swali nafikiri utalinukuu hilo. Anasema salamu alaikum Star, kuna Sheikh mmoja Kenya nilimsikia akitoa hutuba akiwa Zanzibari, makao yake ni kule Zanzibari, alikuwa akihutubia watu wasema Kiswahili cha Zanzibari ndio Kiswahili fasaha kuliko Kenya.
Wa alaikum salam.
Anasema ilimuuma sana sana. Ukipata Mswahili atoka Mombasa Island, Kiswahili chake tamu, lakini upate wazee kama kina Abdullahi Nasir, lafti ya Kiswahili asili. Athmani Ali tena huyu. Kwa hivyo kuna Kiswahili cha Zanzibari na Kiswahili cha kutoka Mwambao.
Shukran Athman Ali.
Nafikiri jambo hilo utaliweka wazi vile vile. Omar Muhammad anasema kumekucha peupe, asante sana. Asema nawasikiliza akiwa Afrika Kusini, asanteni sana, mnafaidisha umma.
Shukran ndugu yangu.
Huyu ni Osman Ngure. Muhammad Amin anasema salamu alaikum, tuko pamoja following ndugu Mwanzia na Profesa Stambuli, asanteni kwa kutuelimisha sisi wengine.
Wa alaikum salam.
Sema wajinga fresh mila na desturi muhimu, asante, shukran.
Shukran Muhammad.
Yahya El Mukatar asema ami na Mwanzia na wategea jioni hii kwenye kipindi hiki cha Peupe, jioni njema.
Shukran.
Emma Ovora anasema salamu alaikum ndugu Stana Mwanzia.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Ni kati ya zile bila shaka comments ambazo zimetundikwa katika streaming yetu ya Facebook.
Naam. Kiswahili kina vitu mwaita dialect, lahaja zile, ndimi tofauti,
Lahaja na lafudhi ni kitu kimoja ama tofauti, maneno tofauti?
vitu tofauti. Lakini kwa mfano kuna Kitikuu ambacho chafanana zaidi na lugha ya zamani ambayo ndio kama vile Victorian English kwa Kiingereza, kuna Kingozi cha Waswahili. Na kwa mfano nitakupa mfano mzuri, na ni lugha ambayo yapotea sasa hivi. Neno vita, Kingozi kuna maneno mawili matatu hivi, kuna bangu, kuna ngondo, kuna kondo. Ni hiyo hiyo vita. Kuna pesa, Mswahili Kingozi alikuwa akiita mabamba au ngwenje.
Ngwenje, naam.
Kuna chemni cha taa kile ni ukoa ule. Kuna fimbo, kuna fimbo watu wakiita buda.
Si kandili.
Kuna mtu mchafu kuambiwa huyu ni mkoo. Sasa haya maneno ninakupa mara ya pili ndio Kingozi sasa ambayo ndio Kiswahili cha awali chapotea sasa. Pengine kidogo Bajunini kuna watu bado watumia tumia baadhi ya maneno, Wapemba pia watumia baadhi ya maneno.
Asili.
Ukienda huku Wachifundi, hata baadhi ya Wabarawa Chimini wana maneno watumia haya ya kizamani. Alafu kuna masuala mengine ambayo kwa mfano neno sichi.
Si hichi, yani sicho hichi au siogopi.
Sichi. Na sichi. Naam.
Kilifi, Kiswahili cha zamani Kilifi ni ile neno ambalo sasa mwatumia kisasi, kumwekea mtu kisasi, ndio hiyo Kilifi. Kuna jambo ovu ukiambiwa hili ni jambo jiwi. Sasa watu wengi saa nyingine wapenda kusema kwamba Kiswahili kina maneno, ndio maneno yategemea. Kama sasa watu sasa hivi Kiswahili pia mwatiana maneno ya Kizungu. Kwa hivyo kesho kitakuja ambiwa Kiswahili maneno mengi Kizungu.
Kutohoa maneno.
Sasa kwa mfano Kingozi, asali haitwi asali, yaitwa maji ya nyuki. Shanifahamu? Macho yaitwa maboni,
Tokamana na neno mboni labda.
masikio magutu, moyo ni mtima, miguu ni magonjo. Kwa hivyo yana maneno yake, lakini kwa vile tena narudi pale pale, hakuna taasisi ambayo hata Waswahili wenyewe lao watakajua, ngoja Sheikh, tuambiwa sisi maneno mengi tukopesha, kwani vitu vina maneno yake. Na jambo jingine nataka kusisitiza mwanzia muhimu sana, Mswahili si mchoyo. Mswahili
Si mchoyo.
kitu hakukibuni yeye, hana jina lake, atakiita vile vile kiitwavyo, lakini atalitamka Kiswahili. Radio atasema radio, television atasema televisheni. Sasa hii mambo ya ru utukue na ni na ngao unganishe ufanye runinga, haya mambo ya hawa ambao wataka kufanya Kiswahili hakuna.
Hata
Wamefegia vitu vingi vya Mswahili ili yani lazima amfute, kwa sababu hakuna, ndio yale ninakwambia, hakuna mtu kabla ya huyu.
kuna taasisi zimeundwa zinazo taasisi kama hizi na ambazo zina mafungamano na sisi waandishi wa habari, kwamba kunapotokea kwa mfano kulipokuja masala globalization, sasa unapata kwamba kunakuwa na ugumu katika kuliweka katika muktadha inapokuja katika lugha.
Utandawazi.
Sasa utandawazi,
Sasa tuende globe ni nini?
globe ni sayari ya dunia,
Okay, sasa ni ulimwengu, sawa.
ni ulimwengu, naam.
Global alitafsiri kama globe ni ulimwengu, haya global
Ulimwenguni.
haiwezekani,
Sasa
itakuwa ni la au ya kiulimwengu. Sasa globalization, ulimwengushaje? Hicho Kiingereza chenyewe wakibanja wao wenyewe.
jamani, na ndio maana kienda Amu kule utapata anasema kwamba kama kukasirika, sisi tunajua kukasirika, lakini nakwambia usivawe. Usivawe ni usikasirike. So nafikiri kwamba ni chimbuko la lugha ya Kiswahili. Na hapa huyu ndugu yangu Athman Ali anaposema kwamba alipokwenda kule wale wahisi ya kwamba wao ndio wako na Kiswahili asili zaidi kuliko sisi. Kwani Waswahili manake katika mazungumzo yetu Star umetaja kwamba kuna kipindi kulikuwa na nani kadhi ambaye ni kutoka Zanzibari humu, na nafikiri kwamba tumekuwa na mwingiliano mkubwa Mombasa na ndugu zetu wa Zanzibari. Kwani Kiswahili kilikuwa, lugha ilikuwa si moja, lafudhi ilikuwa si moja,
La tofauti kwa sababu ya matamshi, tofauti sababu ya matamshi.
lahaja.
Mfano mimi nikizungumza kama kwa ulimi wa Kimvita ni tofauti na mtu akizungumza kwa ulimi wa Kiamu au Kitikuu, Kishela au akizungumza Kisiu, Kipate, kule kule Bajunini, wao wenyewe watambuana kwa lugha. Hata bara nikisema nati ya reu, wajua namna ya uzito nitakavyofanya ulimi wangu, na nikisema nata vau ni yoyo natia, lakini yanitambulisha. Sasa hata kwenye Gikuyu, Embu, Meru, kwa ulimi watambua huyu ni Meru, huyu ni Mgikuyu, na katika Ukikuyu pia wajua huyu wa Kirinyaga, huyu wa Kiambu.
Kweli.
Sasa ndivyo ilivyo na Uswahilini.
Alright. Ni kama sisi kama Wakamba, mimi natoka Makueni.
na kuna Mkamba kutoka Machakos na kuna Mkamba kutoka Kitui.
Yeah.
Lakini mtu wa Kitui atasema kukimbia, mfano sasa anasema kukimbia kubodha, lakini mimi kutoka Makueni nasema ni kusemba. Sasa unaona yeye akiniambia bodha kimbia, waniambia nini?
Au automatic ushajua huyu ni nani.
Kitu kama hiko. Lakini sasa unapata tuelewani kabisa.
Shanifahamu? Kama sasa ukiambia Wabaluya sasa, lakini kuna Maragoli. Shaona sasa?
You know.
Na wengi sasa wanatokana na Uluya. Kwa hivyo Luya ni mkusanyiko wa hawa chini wengi, Wagisu, wanani, hao wote. Kiswahili sasa unaona kama Kingozi hichi Kiswahili cha asilia. Kuna mashairi mawili ambayo ami yangu Mungu amweke mahali pema, Al-Ustadh Ahmad Nasir Juma Balo, ambaye ndio alikuwa akimtungia tena ami yangu mwingine pia naye Mungu amweke mahali pema. Ahmad Nasir Juma Balo ni mtunzi wa mashairi na Muhammad Khamis Juma Balo ndiye mwimbaji. Zile nyimbo nyingi mtungaji ni huyo. Wote hawa ami zangu, kwa sababu wao wawili ni wana wa binamu, yani baba zao ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, na Sheikh Abdullahi Nasir. Abdullahi Nasir Juma Balo, Ustadh Ahmad Nasir Juma Balo, Muhammad Khamis Juma Balo, Salim Ibrahim Juma Balo. Hawa baba zao baba mmoja mama mmoja ndugu. Aliyekuwa balozi wa Kenya Iran, Salim Ibrahim zamani mtangazaji yule, na babangu na Ustadh Ahmad Nasir, na hawa ni ndugu, sawa. Sasa Ustadh Ahmad Nasir ambaye ni mdogo wa babangu ana mashairi, alikuwa akiweza sana kuitezea lugha, na mara nyingi hata kwenye idhaa ya redio nishatoa changamoto, maita challenge yani, ambaye aona hakuna Kiswahili mimi nitayasoma ya mashairi mawili, akiwemo na ndugu yangu Mwanzia, alafu aniambie niwape muda gani munitafsirie maana haya maneno mawili, kwa sababu wasema ni lugha haina wenyewe. Sawa, lugha haina wenyewe, Kiswahili ni lugha ya kila mtu. Haya, mimi nasoma sasa na nukuu. Sichi sichi hichi sichi hichino sichi sichile sichi kikucha cha kuchi kikucha cha kuchiule cha kukicha sicho hichi na wachao na wachele kicho cha mcha mchile msikicho hakimchi. Ili mmoja. Shairi la pili lasema pasho pashia pashae na mpashae kalipa na kupa mpe apae umpapo hukutupa kupa upapo sopae huwa watupa ungapa na ukipa alokupa huwa humpi walipa. Hao nirudie Mwanzia ndio upate kulishika.
Labda la pili kidogo.
Takupa mwaka mzima, sio utaangalia kanda mwaka mzima wewe.
Labda la pili mtazamaji, angaa ndo laingia ingia.
Kila asemaye Kiswahili ni cha kila mtu, hakina wenyewe. Mimi nataka kutafsiri haya mashairi mawili. Hata ndugu yangu Javan upande ule wa pili wa mitambo pia yeye yumo ndani. Sichi sichi hichi sichi hichino sichi sichile sichi kikucha cha kuchi kikucha cha kuchi yule cha kukicha sicho hichi na wachao na wachele kicho cha mcha mchile msikicho hakimchi. Hili moja. La pili, pasho pashia pashae na mpashae kalipa na kupa mpe apae umpapo hukutupa kupa upapo sopae huwa watupa ungapa na ukipa alokupa huwa humpi walipa. Je, kina wenyewe au hakina wenyewe? Na hichi ni cha huku tu. Haya, je, cha huku kwengine kuna Wamrima, kuna wanani, mwataweza?
Ndio maana Omar Muhammad anauliza, ndugu Star anauliza hakuna kamusi la kiasili la Kingozi.
Narudi pale pale, wenyewe Waswahili na hivi kama watasikia kanda kama hii wajue wantupa mti.
Jongoo na mti wake. Hakuna taasisi zinazofanya mambo haya, na wasomi wote na hao mnaowaita viongozi wote. Sasa jamii isiyo na taasisi, jamii yenye tarikhi na ustaarabu kama hivi, ikawa haina mahali pa kuweza kuweka vitu vyake, ikawa vizazi vijavyo vitaweza kurudi kule kujifunza wapi tulipotea, chembele chenyewe wapi mvua ilianza kutunyia.
Nianza kutupiga
Vipi mambo haya? Jamii ile itakuwa yaona ajabu vipi ikijikuta mpaka yadharaulika sasa hivi. Nani akuheshimu? Nakwambia kitu rahisi, sehemu kama Fort Jesus au mahali popote pa historia, wapi panahifadhiwa ngami tawanda, hizi kofia za vito. Sasa hivi Waswahili wengi mwavaa kofia zinchomwa na sindano ya moto, mpaka mtu mwenye uwezo wa kifedha ndo atanunua kofia hizi 25,000, 15,000.
hata 30,000. Maanake nimewahi kuulizia moja pale Amu Kisiwani, mimi mwenyewe nikashangaa, nikaambiwa 30,000.
Sasa taasisi ingekuwa yafundisha watoto kushona hizi, wewe watu wangekuwa wapata pesa kiasi gani? Alafu zauzwa hata nje, ndugu zetu walioko Ulaya wapelekewa kule, waziuza kwa dola na pound sterling, na kule taasisi yajiendeleza, wakienda mahali wafundishwa hapa hapa tu, mpaka wana taasisi watu wafundishwa kwa nini leso yavaliwa hapa. Je, ukivaa hapa wavaa vipi? Ukimwonyesha mzungu alipwa kusonga nyele hizi hina, faida yake kiafya ni nini? La wapaka kitwani huwa iko vipi? Ukipaka mguuni huwa ikoje? Wajua kwamba mwanzia viungo vyote vya mwanadamu ni hapa na chini ya nyayo ya mguu,
Maanake huko ndio kuna nerve endings, sio?
ndio kila kitu. Yani waumwa na shingo hapa, we hujui kama ni huku, we wakanda hapa wautatiza zaidi.
Ama mwana kitwa, kumbe shida iko mgongo, iko tumboni.
Shaona sasa. Sasa na Mswahili ni vivyo hivyo. Sasa taasisi zake antupa ndio hizi dharau za kila mmoja, afanya kama sisi ndio boli la kufanya practice. Na wewe ambaye waona la kukasirisha huwezi kujitetea hata kirongorongo, kwa sababu huna ujualo. Ndio yale nakwambia, ukwenda mpaka kwa Agre Masai, umwambia wewe ni Mswahili, akuuliza wewe kabila gani, hata usijui majina. Mimi nakwambia mimi ni Mswahili, akwambia hakuna Mswahili. Mswahili ni mkusanyiko wa kabila. Hujui kabila yako, haja akikuuliza ukoo, mlango. Na hakuna mtu mstari wa mbele ambaye zakana bana kama ndugu John Elungata, regional coordinator, akamweleza la na majina ndio haya na hivi ndio hivi, kwa sababu hatuna taasisi za kuweka vitu vyetu na tulivyokuwa navyo vintutoka, na hivi ulimwengu ulivyokwenda, kama anavyosema ndugu yangu Mwanzia wa globalization, hayo yanayokuja mtayaweza. Kuna great reset sasa hivi, watu wajipanga upya, nyinyi hamjui, ni mwajua corona tu. Great reset baina ya Umoja wa Mataifa na World Economic Forum, mwajua kwa pangwa nini hii kupunguzwa watu makazini, mwajua kwa janini. Tutakuja yazungumza siku nyingine, ndugu yangu Mwanzia. Huyu ubaya wake nikianza kama hivi mara atageuza masuala ya Chief Kadhi, atakuja hayo mengine.
Tutamalizia nayo, lakini sijui Athumani Ali alipokuuliza, sijui kama umelipata swali hili, kama unaweza kulijibu saizi ama vipi, la Nabii Isa kuzaliwa na kwa Nabii Muhammad kulipita karne ngapi?
Lipi hilo? Liko nje ya mada.
Liko nje ya mada. Nafikiri kwamba Athmani Ali labda tutakujibu wakati tutakuwa na kipindi tofauti, ama tukianza kipindi inshallah juma lijalo.
Na napenda sana ndugu zangu tujizoeze kuzungumza mada moja. Yani kama tunazungumza vitabu, swala lako lisitoke nje ya vitabu, isije kawa basi je gari.
Nafikiri Stambuli Athmani Ali anakuja katika nukta ambapo wewe ulianza kuzungumza kuhusiana na mambo ya Muhammad na vita na masala kama, nafikiri kwamba naye akaona kwamba labda kwa kiwango fulani anaweza kuuliza swali kama hili, kama off the hook, eh? Maanake nafikiri as much as tunazungumza mambo ya kadhi, utapata lazima tutakuwa na mambo mengine ambayo tutagusia kando.
Mimi namuelewa, ndio nakwambia, lakini ni nje ya mada sasa.
Naam. Sawa.
Tutaieleza kwa ufasaha na ndani, kwa sababu si jambo la kwa upeo. Wajua kwa nini? Mara nyingi mwanzia mimi napenda nikiwa nazungumza kitu, mimi nina picha ya ninaozungumza nao. Kwa mfano sasa kuna watu hapa hapa Mombasa watu angalia, lakini pengine huyo wa Mombasa hajui kuna watu Canada waangalia, hajui kuna watu Dubai waangalia, Qatar, Kuwait, Saudia, Nairobi. Kuna watu wenye elimu waangalia, kuna watu ambao watakajifunza waangalia. Sasa ni papana, umenifahamu?
Naam.
Kwa hivyo tukishika huku alafu ukijieleza kuhusu huku kutakuja na jengine ambalo litakwenda huku ukasema.
Lina mafungamano na hilo kweli kabisa. Nafikiri labda tukimalizia, na umezungumza kuhusu Waswahili sana, hizi lahaja haswa zilikuja vipi? Labda tunapozungumzia Kiswahili cha Kimvita cha taa kama tunavyozungumza sana katika jiji la Mombasa, utapata Wabajuni wenzetu Kiswahili chao pia kina lahaja fulani. Haswa zilitokamana na nini wakati ambapo sote labda ni Waswahili ama ni intermarriage?
Intermarriage haikuja kuleta ni intermarriage kwa vitu tu kidogo, lugha, mapishi, lakini ni lugha iko kwenye ndimi za wenyeji wenyewe. Intermarriage sasa mambo mengi yayafuta, sababu unkuja oa wewe alafu unkuja na vitu vyako pia kwenye ndoa yako, kuja na lugha wewe ulikuwa ya mama pia kwenu, una dasturi na mila. Sasa na kwa sababu ya kututaasisisha maisha yafutika sasa. Kiswahili cha Kingozi sicho ambacho chazungumzwa leo. Hata hichi cha sasa hivi cha Kimvita lao ndio nikakwambia msikize almarhum Muhammad Khamis Juma Balo, sikiza lugha anayoimba kwenye nyimbo zake, sikiza lugha wakiimba bendi kwa mfano za Tanzania miaka ya 70 na 60, kina Marijani Rajabu, Muhidini Chongo, Culture, Egyptian, Akhwani Safa, ni tofauti na hata tarabu zinazopigwa sasa, huwezi fananisha na tarabu za miaka 60 na 70. Lugha ni tofauti, na kwenye masuala yale ya kitamaduni na desturi ndio utaona namna mtu yanavyomtoka mambo fulani ya kimsingi na mengine mapya yanavyoingia. Kwa hivyo lugha ya Kiswahili ni lugha iko ya wenyeji asili wa hapa, lakini kuingiliana na watu wa sehemu tofauti yabidi sasa zile lahaja, lafdhi hizi zigeuke, kwa sababu kuna mwingiliano wa namna fulani. Ni wachache, nashukuru na miangu mdogo wa mzee wangu Mwalimu Abdulatif Abdallah, yuko zaidi ya miaka 40 Ulaya, lakini akija hapa utafikiri hata Nairobi ajenda kama mwasema na Kiswahili. Na watoto wake mwenyewe yuko kwenye ile, ukifika geti kizungu chako weka hapo,
Ni Kiswahili kuruka ndani.
na yeye kizungu wajua mpaka Kijerumani, lakini la hapa tena Kimvita. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe misingi yako na misimamo yako kuhusu jambo. Mimi naweza kusema cha mtaani, lakini ikiwa kwenye kipindi sipendi kusema cha mtaani.
Abdullah Ali, Hassan Muhammad, Sudi Fumba, Salim Hassan, Babu Sudi, Zizuri Sacha, Omar Muhammad, Yahya El Muqattar, Abdurazak Jigija, Swale Abud, Muhammad Amin, Salim Hamedi. Asanteni sana kwa kuweza kufuatilizia kipindi. Dakika 5 babangu Star zimesalia tuweze kuhitimisha kipindi. Labda katika mambo ambayo tulikuwa tunazungumzia yaliyo na mafungamano na kadhi, sijui tutamalizia vipi kipindi ama utamalizia vipi kipindi?
Neno langu kuhusu mambo hayo rahisi, lakini acha tu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana na kuweza kujadili masuala haya, tukitumai kwamba yananufaisha yule aliyowata kazi zake akaketi kutuangalia na kutusikiza. Kisha nishukuru wakuu wa idhaa, hususan ndugu yangu Mwalimu Maguzo kwa kutupa fursa hii ya kuzungumza. Nashukuru wote wahusika, Javan upande ule wa kamera, mhariri Bragan, ndugu yangu Jonathan Mwanzia hapa, Lakini zaidi kimsingi ni nyinyi mlioacha kazi zenu, ni watu mna shughuli zenu, mimi najua nikisikia majina, lakini mwakata shauri kwamba kila saa 11 mtakuwa mko na sisi, mkitumai kama hivi kunufaika kwa moja au mawili. Nasisitiza kwamba jamani, siko hapa kwa sababu mimi ndio nijuae kuliko nyinyi nyote. Najua kuna watu mwajua kuliko mimi, lakini hamupendi kusema, mtulia, mwasikiza tu. Nitawaomba kwamba msisite iwapo nitakuwa nafanya makosa kuniambia kistaarabu, kama ndugu, kama mwana wenu au mkubwa wenu, muniambie kistaarabu, na mimi nitakubali kurekebisha iwapo ni kosa. Nikishashibisha moyo wangu kwamba ni kosa na fikra, nitakubali, kwa sababu ninawaambia niko hapa, likitakikana kujua kitu kama naweza nitasema, kama siwezi nataka muda nitawaambia, na kama siwezi kabisa si aibu, nitasema hilo sijui. Lakini shukrani zangu za dhati kwenu nyote, naomba tuombeane Mungu inshallah atujalie uhai, afya na fursa, tukutane tena Jumatatu. Leo ni siku ya mwisho, yani Ijumaa mpaka Jumatatu ndio tutaonana. Lakini kimsingi mada kuhusu Chief Kadhi, kama nilivyowaambia, ni taasisi kubwa ya kuwakilisha maslahi ya watu. Ni ofisi ambayo ndio inaushauri serikali kuhusu Uislamu na Waislamu. Kwa hivyo si jambo ambalo tunataka kulitilia matezo, tulifanye kama siasa au ni jambo la kuwa mtu yote aweza fanya vyote. Maadili muhimu sana, uadilifu. Na katika uadilifu, licha ya kuwa na ilmu ya lugha na kujua Qur'ani na hadithi, lakini uadilifu uwe ni kwa madhahabu yote mpaka ya wasio Waislamu uwe wayajua. Hili ndio la kimsingi shauri langu mimi, lakini naheshimu maoni ya kila mmoja ambaye atakubaliana nayo, ambaye hatakubaliana nayo. Mimi naheshimu, naomba tu na yeye aheshimu maoni yangu. Kwa leo sina la ziada. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana. Abdullah Ali anasema shukran Star kwa kutuelimisha kupitia kipindi cha Peupe. Alafu mwingine ni Omar Ali anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anasema Star, shukran kwa kuweza kutuelimisha, tunaendelea kukusikiliza kutoka Ingilani.
Shukran. Shukran.
Alafu Anwar Juma Balo anasema alhumma amin wote Juma Balo, Mungu awajali rehema zake aza wa jaala.
Naam. Amen bro.
Stambuli Abdullahi Nasir Juma Balo, umenifurahisha sana leo mkubwa wangu.
Shukran sana.
Taa ua umalenga by Ustadh Ahmad Nasir Juma Balo.
Shukran sana bro. Shukran.
Amefurahi sana.
Tuko pamoja. Tuko pamoja bro.
Asante kwamba ama kweli mnatutizama na kufuatilizia kipindi. Kutoka kwangu Jonathan Mwanzia, mimi sina la ziada hadi juma lijalo siku ya Jumatatu insha Allah. Jioni njema, usiku mwema, kwaheri kwa sasa.
Shukran.